My soul, my Savior God, to thee.
Kinara wa Azimio Raila Odinga na mkewe Ida Odinga leo walikuwa wenyeji kwa viongozi wa dini nyumbani kwao Karen jijini Nairobi, ambapo walishiriki ibada na maombi.
Just to see the journey that we have walked.
Ni hafla iliyohudhuriwa na mgombea mwenza wake Martha Karua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka miongoni mwa viongozi wengine walioalikwa. Hapa utata wa matokeo ya kura za urais uliangaziwa.
Mimi ni kama yule mwenye riadha, mwanariadha ambaye alienda kukimbia, na tumekimbia na mpaka tukafika mwisho, ambayo kwa kimombo inaitwa photo finish. Sasa naona wale mareferi ambayo walikuwa pale, mmoja mwingine anasema fulani ameshinda, mwingine anasema fulani ameshinda. Sasa haijulikani vile ilifanyika. Inaonyesha kwamba demokrasia yetu bado iko mbali sana.
Kulingana na Raila, ukweli ndio utakaowapa afueni Wakenya wengi ambao hadi sasa wangali wanajiuliza maswali kuhusu kilichofanyika katika uchaguzi uliokamilika.
Marehemu Askofu Desmond Tutu alisema ati bila ukweli hakuwezi kuwa na amani. Vile vile bila amani hakuwezi kuwa na upatanishi. Kwa hivyo tumesema tunataka kujua ukweli iko wapi, yale ambayo yametendeka katika nchi yetu ilikuwa ni mambo ya kushangaza. Imeshika piga watu wengi na bumbuazi, na watu wengi wako katika hali ya huzuni mpaka siku ya leo.
Amesema matukio ya uchaguzi huu yameletea Kenya aibu kimataifa, hasa mgawanyiko katika tume ya uchaguzi.
Naona wengine wanasema ati rais elect. Kama kuna wale watu wa tume ya uchaguzi ambao ni watu 7, hatujasikia maoni yao kwa kijumla. Hii maneno ya kuaibisha katika ulimwengu mzima, mbele ya ulimwengu mzima. Lakini tumesema sisi hatutaki kuona fujo au vurugu katika taifa letu. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo ya kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi.
Kwa upande wao, viongozi wa dini wamepongeza Raila kwa utulivu wake ambao umeshuhudiwa miongoni mwa wafuasi wake na Wakenya kwa jumla, na kuhimiza subra sheria inapochukua mkondo wake.
Let us pursue to have our democracy in a way that we all know what happened and what transpired.
Jukumu kubwa ambalo liko kwa IEBC liweze kukabilika na kujua ukweli walivyoutangaza kama wakienda kotini, na wao wenyewe wanahakika wakipata ukweli wako sawa na wanashukuru.
Natoa shukrani sana kwa viongozi wa dini kwa uamuzi yao na kwa kazi ambayo wanafanya, na mimi tuna hakika ya kwamba Kenya itafaulu na mwishowe tutaweza kupata raha na ustawi katika taifa letu.
Kikosi cha Azimio kina hadi Jumatatu wiki ijayo saa 8 mchana kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya kura za urais katika mahakama ya juu. Iwapo watachelewa, kamati iliyotwikwa jukumu la kusimamia mchakato wa kumpokeza mamlaka rais mteule William Ruto itaendelea na ratiba yake. Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.